Sana kutoka kwa wanafunzi wetu ambao wameiva sana kwenye eneo la lishe, hongereni sana, tunawapongeza sana. Na sasa niko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa klabu yetu ya lishe, lakini niombe sana lishe hii isiishie hapa, muendelee kuelimisha wanafunzi wenzenu na muwe walimu wazuri majumbani na katika jamii, ili kuhakikisha wananchi wanaepukana na matatizo yatokanayo na ukosefu wa lishe bora, kwa kuhakikisha ndani ya mlo wa sahani yao wanazingatia uwepo wa makundi matano ya chakula. Na mwasisitize waache kula kimazoea, tuache kula kundi la kwanza ambalo kwa kiasi kikubwa tunakuwa tunakimbilia huku. Tukifanya utafiti wingi, tunakula ugali sana, tunakula wali sana, tunakula ndizi mbichi sana, ambalo kimsingi vyakula hivyo vyote vinaangukia ndani ya kundi moja, wakati kitaalamu tunasisitizwa yote makundi matano yawepo kwa ajili ya kuimarisha afya pamoja na lishe bora, sambamba na kunywa maji safi na salama kama ambavyo umeongea, kwani yanao mchango katika kuimarisha afya. Mwisho kabisa nimalizie, lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Asanteni, hongereni sana, tupo tayari kwa uzinduzi wa klabu yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado tumekuza kila ambao tumefanya. Ninayo heshima kubwa kuendelea kushukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Jemedari Mama Bingwa Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na fedha nyingi anayoleta kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na mradi wa shule uliopo mbele yetu. Ndugu zangu wapendwa, naomba tupigie makofi mingi Mheshimiwa Rais. Lakini kwa upande wa pili niseme kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika, madarasa ni mazuri, hongereni sana ndugu zangu. Baada ya kusema ndugu zangu, ninayo heshima kubwa kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimeridhika na mradi wetu na niko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi.